Habari ya asubuhi na karibu kwenye Baragumu Live. Mimi ni Albert Kilala, ni the king of morning show. Safari inaanzia hapo alipomwona Emmanuel Nelson Munema kwenye asubuhi njema, na baadaye tumekuja mapumziko mafupi kupata matangazo. Sasa niko na mwenzangu hapa Dar es Salaam Bridge, Emmanuel Mwakapotela.
Yes.
Uko poa?
Niko vizuri kabisa Albert Kilala.
Salama kabisa?
Niko bomba kabisa sana na yanakwenda vizuri.
Uko bomba? Mambo yanakwendaje? Ndio.
Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kuamka salama. Hilo ndio jambo la msingi na jambo la kwanza la kupasa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini baada ya hapo tunaanza na mikiki mikiki. Juma Nature alishaimba wimbo mmoja, kila siku za wiki wiki ni mikiki mikiki, mpaka ndugu yangu Jumatatu twende kazini.
Mikiki mikiki.
Umeelewa vizuri? Ijumaa twende misikitini, Jumapili kanisani, Jumamosi wengine wanaenda kanisani, lakini pia kusahau kusema tufurahi.
Ijumaa msikitini. Jumamosi hiyo hiyo. Jumamosi tuna mambo mengi kwa hiyo. Kuna kufurahi na kuna kanisani.
Yeah, na kuna mwanasaikolojia mmoja alisema binadamu kwa kawaida anazipenda siku mbili
Mbili.
katika wiki, Jumamosi na Jumapili.
Ndio. Na siku ya mshahara haipendi. Hujasikia?
Hiyo hajasema hiyo, lakini Jumatatu bana, akaenda mbali zaidi kusema ukiangalia pia kuna baadhi ya watu huwa wanafariki usiku kwa kuamkia Jumatatu.
Kuamka Jumatatu. Kutoka nini?
Alieleza mambo mengi, saikolojia ile kwanza, mawazo ya kuamka asubuhi, sio na masuala, alieleza mambo mengi mengi.
Kwa hiyo Jumatatu labda isiangukie mwisho wa mwezi. Jumatatu unaangukia mwisho wa mwezi.
Nategemea hiyo Jumatatu ya mwisho wa mwezi unapopita huku hiyo unaweza kugoma hiyo.
Yeah? Hiyo nagoma, naambia bwana leta kuja mzigo wangu.
Hiyo ya furaha hiyo. Jumatatu hivi unajua pia kuna sikukuu Afrika fuata na Jumanne.
Jumanne.
Ai ai ai, mikono juu. Tunakataa wimbo wa Juma Nature. Jumatatu tufurahi.
Na vipi kama sikukuu kiamkie Ijumaa sasa?
Sikukuu.
Iamkie Ijumaa sikukuu, afu Jumamosi mapumziko, Jumapili, alafu Jumatatu sasa ndio inakuwa ngumu kuja kazini.
Hiyo inakuwa ngumu zaidi. Yaani uwe na mapumziko ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, alafu Jumatatu unaingia mzigoni.
Jumapili. Yeah. Lakini sasa unajua mapumziko yanategemea na aina ya kazi.
Inakuwa ngumu kweli kweli.
Kuna kazi ambazo kimsingi huwezi, yani lazima uwepo. Kwa mfano polisi. Sawa? Yani lazima waingie kazini.
Ndio. Saa 24 kwa siku 7 za wiki, ya.
Hospitali lazima waingie kazini.
Ndio.
Bandari, railways, daladala, vyombo vya habari.
Yeah, nakuelewa.
Yaani mtu yuko nyumbani lakini amka asubuhi anataka kutazama taarifa habari.
Lakini kuna mapumziko. Kuna mapumziko. Mimi na wewe tupumzike Albert Kiwala.
Tunapumzika kwa sababu tu tunakuja Jumatatu mpaka Ijumaa mfululizo asubuhi.
Ndio,
Kwa hiyo mwajiri akaona kwamba tuwafanyie hisani.
Na hii tunampongeza sana kweli mwajiri wetu.
Sawa? Tuwafanyie hisani Jumamosi na Jumapili wafanye nini?
Sana sana sana.
Wapumzike. Lakini akipiga mahesabu yake katika masaa ya kazi yale, inawezekana kuna somewhere unampunja mwajiri.
Na tunaomba asibadilishe. Nani?
Wewe unampunja.
Mimi? Sidhani.
Unampunja. Yaani kuna masaa kama mawili au matatu unampunja.
Kweli?
Kabisa.
Tusiende huko.
Nisende nisimamishe lewala.
Tusiende huko. Simamishe lala. Talala wewe.
Alafu baadaye anatazama sasa hivi.
Anatazama sasa hivi, kudadeki.
Anasema kumbe. Umeona?
Kwanza mapumziko ni saa 7 tu.
Anaangalia kama wewe unafika hapa saa 12, maana yake uliamka saa ngapi kujiandaa? Maana yake uliamka wewe obvious saa 10, 10 na nusu.
Ndio.
Ukaanza kujiandaa, gari ikakufuata ama ukawasha gari saa ngapi? Ukaanza kwa anahesabu yale masaa kutoka saa 10 ulivyoamka kwa wiki. Ndio maana anakupa hiyo Jumamosi.
Lakini pia mwajiri naye ni binadamu, anaelewa. Hakuna mtiti wa kuamka asubuhi, anafahamu.
Anafahamu?
Juzi ulizungumza hapa.
Nisemaje?
Ulisema ni JKT tosha.
Ile kushinda funga na kufungua.
Wewe masiala ni ai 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 ai, yaani JKT tosha. Mafunzo hayo.
Mafunzo. Inatakiwa discipline ya juu.
Yaani unaacha familia yako nyakati za usiku ambapo wakati wengine ndio ule usingizi unakuwa ndo mzuri pale.
Ndio.
Alafu
Unamruka mwenzako kitandani. Unamwambia kama unaye.
kama unaye. Kama una je? Wale ambao hawana. Wewe ni chap.
Unaondoka.
Uko bafuni tayari.
Anakuangalia vipi bwana, unaona ni unaniacha mwenyewe hapa.
Unajiandaa bwana. Nikazungumza hiyo.
Kazungumza sana.
Nimwambia hata mzee Pallangyo.
Ulimwambia
Mwambia mzee mzee Pallangyo.
bwana tupeleka wapi? Mbona mtaja Devi? Kwa nini mtaja Devi asubuhi yote hii?
Hadi kumbuke tu.
Akukumbuke.
Nikamwambia mzee vipi? Njoo. Akambia sasa najua, nikamwambia haya.
Sasa kuna mambo mawili tuacha jana kiporo.
Ndio.
Sawa, jana tulikuwa na mambo mawili.
Sana.
Nikukumbushe, jambo la kwanza lilikuwa linahusiana na taarifa ile ya kwenda Zanzibar ukiwa umesuka Ama wanaokuwa wakisuka wanatakiwa kulipa shilingi milioni 1.
Yeah. Ndio, ndio.
Ili bado kinaendelea kuwa kiporo kwa sababu jitihada ziligonga mwamba baada ya kumpata ambaye angeweza kulisema hilo kule Zanzibar.
Ndio.
Lakini tulikuwa na jambo moja kubwa la tulianza.
Lakini katika hilo Albert Kilala, niliona waziri alitolea ufafanuzi.
Ndio. Alitoa ufafanuzi?
Yeah, kuna taarifa ambayo amenitumia hapa. Wakati unaendelea lingine, ngoja nitafute.
Yeah.
Ehe.
Aha. Na jambo jingine ambalo tulizungumza mimi na wewe hapa ilikuwa swala zima la kuweka akiba.
Ndio.
Kwamba nikatoa nilijenga hoja kwamba serikali hivi sasa inatoa elimu bure ama elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali, darasa la kwanza mpaka la saba, darasa form 1 mpaka form 6.
Ndio.
Chuo pia kuna mikopo. Manake wazazi hapo wale ambao wanasomesha watoto wao elimu hizi shule za umma, manake sasa hivi hawachangii hiyo ada. Wanachokifanya ni kuwanunulia wanafunzi viatu kwa maana ya uniform, niseme tu uniform kwa jumla yake, na kumfanya mtoto afike wapi? Shuleni. Lakini kabla ya hapo alikuwa anafanya yote hayo, alikuwa ananunua sare za shule, alikuwa pia analipa ada.
Ndio.
Umeona eh? Na sasa basi katika mazingira hayo ni kwamba mzazi alikuwa lazima save pesa au atafute pesa kwa ajili ya kulipa hizo gharama.
Ndio.
So nikasema sasa kama serikali imefanya nini?
Imepunguzia gharama kidogo.
Imepunguzia hizo gharama mzazi na mlezi. Wakati huo huo tumeona hapa katikati mishahara imefanya nini? Imeongezwa kwa kiasi chochote kile, lakini imeongezwa. Je, hiyo fedha iko wapi?
Ndio.
Mbona hatunayo mikononi? Sawa, tukae mikononi.
Yeah.
Nikasema tuna shida ya namna ya kutunza fedha, kuweka akiba.
Fedha, yeah. Na mimi nikaja na ya kwangu.
Na ndugu wewe nawe ukaja ya kwako.
Nikaja na ya kwangu, nikaja na kanuni zangu.
Kwanza ukaja na tukaja wote, mimi wewe sio peke yako, mimi nikasema yangu na ukasema yako.
Ndio.
Wewe ukasema kwanza akiba ni nini?
Nikasema kwamba akiba ni, nikazungumza kwamba na unawekaje, unaweza kuweka vipi akiba, mambo gani ya kuzingatia.
Kuna Na mimi unawekaje akiba?
Nikaeleza na mimi. Nikaeleza kwamba lazima uangalie matumizi yako, alafu ile inayobaki unaweka nini?
Akiba.
Akiba. Umeona sasa eh? Yaani kila mtu akawa kuja na mambo yake. Na hii yote
Mimi nikasema kwamba ukipata tu mshahara au fedha hiyo, toa akiba, weka pembeni.
unatoa akiba, ingawa kusema kiasi gani.
Sikusema kiasi gani.
Kiasi gani, au asilimia ngapi.
Sikusema kiasi gani. Yes. Na misingi ya kusema kwamba utoe kwanza kwa sababu mshahara huwa haubaki.
Ndio.
Mshahara huwa haubaki. Sasa wote tulizungumza hapa na wala hatukuruhusu.
Lakini pia hapo hapo tukienda mbali zaidi, kuna tunasemaje, nidhamu mara baada ya kuweka ile nini akiba.
Ndio. Nidhamu ya fedha. Ile fedha, akiba.
Hiyo ndio shughuli kubwa sana Albert Kilala, sikwambie. Hiyo ndio shughuli kubwa.
Kuna mtu mmoja ananiambia kwamba alinunua soda akaweka kwenye friji. Sasa kila akizunguka akipita karibu na friji anafungua anachukua friji. Anasema da, nimepata kazi sana wenzetu wazungu.
Kwanza
Sijui unaweza sasa hiyo ni sana pesa ambayo unajua ipo sehemu fulani, alafu umeitunza unajua kuitumia.
ngoja huyu ndugu yangu, ngoja nataka unipe matokeo. Kile kibox kina shilingi ngapi sasa hizi?
Kile kiboksi.
Unaweza kukadiria?
Hapana. Ukishajua kuna shilingi ngapi ndio utaanza ni tatizo.
Tatizo nalo ile sijaweka akiba.
Ni utaingia tamaa.
Lakini hapana, ile anaweka G, sio wewe.
Mimi natupia.
Ah, bana.
Ngoja mimi nimeweka uhuru kila mtu atupie ili tusiweze kujua shilingi ngapi ipo.
Mzozo utatokea sasa hapo.
Mimi nikiweka pekee.
Maana mwenye kazi pale ya kuweka ni G.
Hapana, kwa sababu ngoja nikueleze. Ni hivi.
Sema tutumie mamlaka ya ubaba sasa hapo.
Hapana, kwanza lengo la ambaye anatakiwa aweke kwenye kile kibubu ni yeye, kama kumfundisha savings, kutunza.
Kwa hiyo ni akiba ya familia hii.
Sasa mimi nikiongezea hapo, nikipita 10,000 yangu nikakatiza, yeye hajui. Yeye atajua kujua kwamba siku moja kwamba ile ni nini?
Okay.
Ni pesa ambayo umeweka yeye. Sasa atashangaa labda hajai kuweka shilingi ngapi, 10,000 noti moja. Akija atashangaa mbona imekuwa 10,000, anaweza akajua labda ya 500 imebadilika, miujiza fulani imetokea.
Akajua kuna miujiza pia.
Sasa tukasema kwamba ndio tukio ndio
Nimepata hiyo ya Zanzibar ambayo tulizungumza jana na tukahitaji kufuatilia zaidi kwa kina, lakini kutoka Zanzibar.
kutoka Zanzibar.
Sasa jana baada ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Elimu na Utamaduni Dr. Omari Adamu kusema kwamba wanaume wanaosuka nywele ni marufuku Zanzibar, waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita mwenye dhamana sasa, na yeye akaibuka na kutoa ufafanuzi kuhusu jambo hilo, huku akiomba radhi kwa taharuki iliyojitokeza licha ya waziri kukiri kwamba ipo sheria sawa maalum ambayo inakataza swala hilo.
Ndio.
Amesema hasa inalenga vijana wa Kizanzibari.
Vijana Zanzibar.
Jibu hapo tumeshaweka sawa. Na taifa linatambua masuala ya diplomasia na utamaduni wa watu wengine, hivyo hawawezi kuwakataza watu kutoka nje ya Zanzibar kufanya hivyo, bali wanatoa elimu. Na sheria hiyo nambari 7 ya mwaka 2015 kifungu cha 7 Kinazungumzia kulinda mila, silka na tamaduni za Kizanzibari.
Ndio.
Nikimnukuu hapa anasema, kufuatia taarifa iliyozagaa mitandaoni inayotokana na kauli ya katibu mtendaji, ninachukua fursa hii kufafanua kwamba hadi sasa Baraza la Sanaa halina mamlaka ya kutoa kibali cha kusuka nywele kwani ni kinyume cha maadili. Tumeweka sawa hapa. Kwa hiyo hapa ni vijana wa Kizanzibari au wale wa Zanzibari kwa ujumla ambao wanaongelea
Aha. Wizara wa Zanzibar. Aha, kwa hiyo hapa kutoa kibali maana yake amesema sukeni, ndio maana yake.
kwa maana kama alitoa kibali kwamba sukeni.
Ni kama wanatoa kibali maana yake sukeni. Kwa hiyo hata kama unatoa shilingi ngapi hicho kibali hakipo. Kwa hiyo kuna marufuku fulani ya vijana wa Zanzibari, lakini hakuna hiyo sheria kusema kwamba usiposuka utakuwa utashikwa au namna gani, hamna hiyo kitu.
Hakuna sheria kusema sijui nini. Hapana. Lakini kwa amezungumza masuala ya kidiplomasia hapa,
Yeah.
akaeleza kwamba kwa wale ambao wanatoka nje ya Zanzibari, masuala ya kidiplomasia wa mataifa ya nje, unafahamu Zanzibar ni kituo cha utalii, ndio lango pale, tunatafsiri hilo jana.
Zanzibar, Ndio cha utalii. Tulizungumza jana, yes.
Akasema hiyo haina shida, watakuja wataingia vizuri wakiwa wamesuka, kwa sababu tukazungumza pia kila mtu ana namna ambavyo ametoka kwenye tamaduni zake.
Yes, sahihi kabisa.
Ukianza kuweka mipaka fulani tena ambayo inahusu mwili wa binadamu, labda kwa nywele nini, kuna watu watakuja, lakini unaweza kutafsiri kwamba huenda kuna zaidi ya hiki ambacho nikifanya Zanzibar inakuwa ni kinyume cha sheria.
Oh. Nywele, ndio. Yes. Na hiyo na sheria.
Na wakati wote unapokaribisha watu lazima uangalie ni sheria gani ambazo umeziweka katika nchi yako. Ni vile vile hata katika uwekezaji.
Ndio, okay. Aha, maana nilikuwa naangalia sazifu itakuwaje? Unalota kuniambia kabla tujakwenda kwenye mada yetu?
Tuweke nukta katika hili, tumkaribishe mtaalamu.
Ndio. Haya. Ili kuona hilo basi nikasema tumuite mtaalamu hapa. Tunaye kaka yetu ndugu yetu wa karibu kabisa, Festo Amos. Yeye ni mkufunzi wa elimu ya fedha na ni mwandishi wa vitabu pia. Hapa mezani kama utaona amekuja na kitabu. Kwa taarifa yako tu, mimi kitabu hiki nitamkalia kooni tu, kama sio anaachia basi anauza kwa bei kidogo.
Ndio.
Ili nawe ukikitaka utajua utakipata wapi. Amos Festo huyu ni mkufunzi na wa elimu ya fedha.
Lakini pia ni sana.
Kimsingi ilikuwa ni ngumu sana kumpata baada ya kutafuta wa hapa mjini, kila mmoja anakuambia niko busy, hiyo kidogo siko vizuri na nini. Nikasema nimpate mtu ambaye yeye anajikita kwa hiyo.
Na katika hilo niongezee.
Nikaandika kwenye mtandao, nikaandika jinsi ya kutunza fedha. Ikaenda moja kwa moja mpaka kwa Daktari Mwaiswaswa. Niko sawa?
Yuko Mbeya.
Niko Mbeya ya.
Iko Mbeya. Yeye yuko kutoka Mbeya kule, akaniambia mimi niko Mbeya. Naomba je, una mtu unamfahamu? Ndio akaniconnect na brother hapa.
Safi. Na niongezee hapo hapo, ni mkufunzi wa elimu ya fedha, elimu isiyofundishwa shuleni.
Ndio. Ndio. Shuleni.
Unajua kuna elimu ile ambayo inafundishwa shuleni,
Sio bookkeeping. Sio bookkeeping hapa wala sio nini hiyo.
sio commerce nini, elimu isiyofundishwa shuleni.
Hapana. Shuleni.
Ina maana kuna namna ambayo amefanya tafiti.
Ndio. Umesoma sehemu nini? Namna ya kujua hiyo. Umesoma wapi wewe? La kwako mwenyewe. Leo juma ngapi kwani?
Nikuelezee.
Iko sahihi.
Leo juma ngapi kwani? Kweli Alhamis, Alhamis unakuwa very bright.
Samfahamu kidogo.
Hiyo elimu isiyofundishwa shuleni.
Ngoja siku nyingine zote hizo na matatizo ya afya ya akili.
Isiyofundishwa shuleni.
Ndio.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante.
Haya, tukabishe moja kwa moja, funguka. Mimi nimetambulisha kama hivyo, hebu funguka tukufahamu vizuri.
Okay, nashukuru. Kwa jina naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha, ni mwandishi wa vitabu. Kwa taaluma ni afisa maendeleo ya jamii, nimesoma Bachelor of Art in Project Planning Management and Community Development. Lakini pia nimesoma mambo ya uchumi.
Yeah.
Lakini si exercise ule uchumi kwa namna ya kidarasani darasani, kwa sababu elimu ya darasani tunaita scholastic education inatufundisha tu kujua kusoma, kuhesabu na kuandika.
Ndio.
Ndio.
Lakini elimu nyingine ya stadi za maisha ni elimu ambayo tunaishi nayo miaka yote.
Ndio.
Safi kabisa.
Ile nyingine huwa inabakia tu kuwepo shuleni ili tujibie mitihani, ili watu testi uwezo wetu wa kukumbuka vitu. Ndio maana wale ambao wana uwezo wa kukariri huwa wanahesabika kwamba ni bright.
Sawa kabisa.
Lakini wale ambao huwa wanahitaji kutumia akili zaidi kufikiri, kwa sababu kukariri ni swala zima la kuwaza, lakini swala la kuibua kitu kipya ni kitu ambacho kinatokana na fikra, kufikiri.
Aha. Ndio. Kuwaza.
Yaani unatoa kitu ndani unakileta nje, lakini kuwaza ni kuchukua vitu vilivyopo tayari unaviingiza ndani ili kuonesha watu kwamba unavikumbuka basi.
Safi kabisa. Safi kabisa. Amezungumza vizuri sana.
Mimi nakubaliana naye, lakini pia tumwache mtu ambaye hajamuelewa, anaweza akaja na mtazamo tofauti.
Na nakubaliana naye kwa asilimia kubwa. Nilikuwa natamani niongezee hapo Albert Kilala. Unajua kazungumza vizuri sana kwamba elimu ya darasani kwa asilimia kubwa tunakaririshwa, tunajibia mitihani, tunaondoka.
Exactly.
Na hii saizi tusipoangalia vizuri bara la Afrika, kama tutapata wanafunzi ambao watakwenda mbali ya kile walichokisomea darasani, Tutakuwa na wanafunzi ambao wamebaki katika hatua ile ile. Sasa hizi kuna hii imekuja GPT chat. Ni artificial intelligence. Kwa sababu wanasema nini akili mnembo, sijui mnemba hivyo. Unafikiri umeipata hiyo?
Kiswahili hicho.
Ehe.
Kwa Kiswahili chake sifahamu, unajua hiyo artificial intelligence.
Ni safi. Wanafunzi wana uwezo wa kuuliza swali au akaandika project ya tafiti fulani ikamletea kila kitu na kulingana na mazingira. Imeshaingia Afrika, kitu ambacho sio kizuri. Na kawaida binadamu huwa anafikiri, kwa sababu ile ni robot lile,
Ndio.
Okay.
robot anakumbuka. Kwa hiyo binadamu anafikiri, akishafikiri anaenda mbali zaidi.
Yes.
Robot haiwezi kwenda mbali kwa sababu yeye imetengenezwa na binadamu, lakini linakumbuka kwa yale ambayo unafanyaje, limemezeshwa.
Walishaviinstall ndani tayari.
Ehe.
Aha.
Kwa hiyo hii GPT chat tutakuja kuizungumzia tena kwenye kipindi kijacho.
Ndio.
Tutapata wataalamu hapa. Nafikiri ameshakutana naye, ameshaisikia sikia.
Tumtafuta wataalamu. Haya. Twende moja kwa moja. Sisi tutabaki kama darasa hapa kwanza.
Ndio.
Tutakuwa tuna reserve maswali yetu ili tuzungumze na umma pamoja na sisi. Wale wanafunzi wako ni sisi wawili na mamilioni ambao wanakutazama huko kwenye televisheni.
Yes.
Karibu tuzungumzie kanuni 5 za kuweka akiba. Ni zipi hizo?
Asante. Kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye kanuni tano za kuweka akiba, tuzungumzie swala zima la akiba na saikolojia yake katika maisha ya kawaida.
Ndio.
Safi.
Ndio.
Kwenye saikolojia ya maisha kwa habari ya kuweka akiba, tunapata watu wawili. Kuna watu ambao wanaitwa wafugaji na wakulima. Wafugaji na wakulima ni watu ambao wanafanya kazi zao za kutengeneza uchumi binafsi, lakini kwa namna moja ama nyingine wanatofautiana katika karakta, kwa maana kwamba vitu ambavyo vinawafanya wawe katika nafasi walizonazo. Lakini pia hao watu wanatofautiana namna wanavyoendesha maisha yao. Kwa mfano, tumchukulie mtu ambaye ni mkulima. Mkulima analima mazao yake, msimu wa mavuno ukifika anavuna. Akishavuna anaweka ghalani, mengine anatumia kwa ajili ya chakula. Sasa kuna sehemu ambayo anaiweka kwa ajili ya kuja kutumika kama mbegu kwa msimu utakaofuata. Lakini tukija kwa upande wa pili wa mwindaji, mwindaji yeye kazi yake ni kwenda kutafuta mawindo yake porini. Atakapokuwa amepata mawindo ataleta, atabanika kama ni nyama, lakini baada ya hapo ataanza kula, atakula mpaka atakapokuwa amemaliza. Akimaliza, ikiisha tu atatafuta namna nyingine ya kwenda kutafuta nini, mawindo mapya ili aweze kuendelea kuishi.
Huyo mwaka huyo, endelea.
Ni mwindaji
Kwa sababu hiyo basi tuna aina hizi za watu wawili katika maisha ya kila siku.
Ndio.
Kuna watu ambao wanapokea mshahara.
Ndio.
Mshahara huu anautumia wote, unaisha, anasubiria mshahara mwingine ujao. Na bahati mbaya ni afadhali ya mwindaji ambaye yeye kila anapokuwa ameishiwa mawindo anaweza kwenda kutafuta mawindo mapya kwa maamuzi binafsi.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao wanategemea mshahara peke yake, anasubiria mpaka wakati wa kupokea mshahara mpya ndipo ataweza kupata fedha. Na hapa katikati, walio wengi tafiti zinaonyesha kwamba asilimia kubwa wanamaliza mshahara wao hata kabla ya mwezi kumalizika.
Ndio.
Ni takriban wiki 2 mpaka 3 anakuwa tayari mshahara hana hata kidogo.
Ndio.
Hiki kipindi kinachobakia
Yaani natamani kama ningekuwa mimi mwenyewe ndio mtaalamu tu. Kama nilisema jana, haya endelea bwana.
maanake mbele ya kinachotokea hapa, mtu anaingia kwenye madeni. Ndio maana madeni yanawatesa watu ambao wanaishi maisha ya mfumo wa mwindaji. Lakini maisha ya mfumo wa mkulima, mkulima huwaga anajua kwamba kuna kesho. Na akiba, tunapokuwa tunazungumzia akiba ni yes.
Mkulima kila mbegu sasa hapa. Ehe.
Nakwenda na maji.
Mkulima mwenye maono, tunazungumzia maono kwa sababu kuweka akiba pia ni moja ya karakta walionao watu wenye maono ya mbali, kwa sababu unaweza kuiona kesho. Kwa wale ambao wanasoma vitabu, kuna moja kitabu ambacho kimeandikwa zamani sana, lakini mpaka sasa hivi kinafanya vizuri. Anasema kwamba watu wanashindwa kujizuia kwa kukosa maono. Aliwahi kusema tajiri mmoja aliyewahi kuwepo kipindi hicho, anaitwa Mfalme Suleiman. Anasema kukosa maono kunasababisha watu wanashindwa kujizuia. Kwa hiyo watu wenye maono ndio watu wenye uwezo pekee wa kujizuia kusevu sehemu ya fedha yao ili ije itumike kwa siku za usoni. Kwa hiyo tukitaka kupima mzani wa watu ambao wana nafasi kubwa ya kufanikiwa na watu ambao wana nafasi ndogo ya kufanikiwa, watu wenye uwezo wa kuweka akiba wana nafasi kubwa ya kufanikiwa na watu wasioweka akiba wana nafasi ndogo au hawana nafasi kabisa ya kufanikiwa, kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba tafiti na takwimu mbalimbali zinaonyesha kwamba mtu mwenye kipato kidogo ambaye ana nidhamu na kile alichonacho ana nafasi kubwa ya kufanikiwa kuliko mtu ambaye ana kipato kikubwa lakini hana nidhamu katika kile anachopata, kwa sababu zifuatazo. Iko hivi: mtu ambaye analipwa labda mshahara wa milioni 2, maana niwahi kukutana na mtu wa namna hii, analipwa mshahara wa milioni 2, alafu mwezi mpaka unapokuja kukatika ametumia Matumizi yake jumla ni kama milioni 3. Maanake ana gap la deni la shilingi ngapi? Milioni 1.
Moja.
Lakini mtu ambaye labda ana mshahara wa 500,000 au milioni 1 peke yake, halafu akawa anatumia nusu yake, alafu nyingine anaweka akiba, huyu mtu ana nafasi kubwa ya kufanikiwa. Na ukija kumwangalia baada ya mwaka, miaka 2 mpaka miaka 5, huyu mtu utakuta amepiga hatua kwenda mbali zaidi, kwa sababu kinachoangaliwa kwenye maisha sio mwendo kasi, tunaangalia uelekeo. Uelekeo una nguvu kuliko mwendo kasi.
Hatuangalii mwendo kasi.
Hatuangalii mwendo kasi, tunaangalia zaidi uelekeo.
Tunaangalia
Uelekeo.
Unaweza ukawa unakimbia unakimbia unakimbia, lakini uko kwenye uelekeo ambao sio sahihi.
direction.
Unaweza kutangulia,
Wanasema speed is nothing if you lose the direction.
Yes.
yeah, sasa kutangulia sio kufika pia.
Ehe. Lakini huwa inaleta motisha tofauti unapokuwa kwenye uelekeo sahihi, halafu pia una spidi nzuri. Ndio maana leo tunatakiwa tujifunze hizi kanuni ambazo zitasaidia watu wengi kuweza kujua namna ya kuweka akiba ili wasiteseke kuingia kwenye madeni, kupata stress za maisha za hapa na pale. Unajua, nilikuwa namsikiliza mtaalamu mmoja anaitwa Joelnanauka, nafikiri tunamfahamu walio wengi.
Ndio.
Aliwahi kusema kwamba kama uweki akiba unahisi kama sometimes kama dunia inaisha hivi. Yaani dharura yote ikitokea unahisi kama itakutoa kwenye mstari. Yaani unaweza ukapata mpaka magonjwa yasiyoambukizwa, magonjwa magumu ama magonjwa sugu, ehe.
Pressure. Yeah.
Kutokana nini? Na stress za maisha. Na moja ya vitabu ambavyo nimeandika vinaitwa Nguvu ya Pesa, ukiachana na hiki ambacho tupo nacho leo cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitabu kinaonyesha kwamba maisha duniani bila pesa huwezi kuyaishi kabisa. Yaani hata kupumua, vitu tunavyopumua, hivi tunapumua ni kwa sababu tumekula, na tumekula kwa sababu tumetumia pesa.
Yeah. Tumenunua.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme tu ukweli kwamba katika eneo la fedha tunahitaji nidhamu isiyokuwa ya kawaida.
Kuna hizi kauli huwa tunadanganya nazo.
Ndio.
Tushangaa huko mtandaoni, furaha yetu sio pesa.
Okay?
Vijana wengi wanasema, furaha yetu sio pesa.
Okay.
Umeona? Tunajidanganya hiyo.
Furaha yetu sio?
Sio pesa.
Sio pesa.
Hebu tumwache endelee kwenye zile tano kwanza. Kama tunamtoa hivi kwenye
Hapana, hamna shida. Wanaosema furaha sio pesa wako sahihi kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine kauli yao inaweza ikawaponza kama wataamua waipuuzie pesa. Kwa sababu hata maandiko yenyewe yanasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote, si ndio?
Safi.
Maanake hutafanya chochote bila kuwa na pesa. Ndio maana mimi huwa kauli mbiu yangu ni hivi kwamba maisha ya duniani pesa ni kama sehemu, ni kama oksijeni tu ya maisha kwa ulimwengu tuliokuwepo nao. Kama hutatumia pesa zako, utatumia pesa za wengine, aidha katika mfumo wa madeni au katika hali ya utegemezi, kuwategemea watu wengine, yani kuwalemea. Na maisha ya kuwalemea wengine ni maisha ambayo hayana uhuru ndani yake. Ndio maana moja ya kipengele ambacho nakisisitiza sana kwenye eneo la kuweka akiba ni kwamba akiba ni mojawapo ya kipengele katika hatua za kuelekea uhuru wa kifedha. Zipo hatua 7, nafikiri tutaweza kuzizungumzia kwa wakati mwingine tutakapopata nafasi, lakini hii hapa huwa ni hatua ya 3 ya kuweka akiba. Maanake nini? Mtu ambaye haweki akiba kwenye hizi hatua za kufikia uhuru wa kifedha anakuwa ni kama ameshajitenga, hayumo tena. Ni changamoto ambayo lazima tukabiliane nayo kwa namna yoyote ile. Tusipoweka juhudi za makusudi za kuweza kukabiliana na changamoto za kifedha, tutakuwa kwenye hatari ya pengine kutotimiza malengo yetu na ndoto zetu, kwa kuwa tunasema hivi 90%, takwimu na tafiti mbalimbali zinaonyesha 90% ya matatizo yote ya mwanadamu yanaweza yakatatuliwa tu akiwa na pesa.
Yeah.
Rudia tena hapo.
90% ya matatizo yote alionayo mtu anaweza akayatatua akiwa na fedha.
Akiwa na fedha.
Yes, yale mengine ya kisaikolojia na kadhalika huwa ni machache sana, maana hata kukosa pesa kunaleta mpaka magonjwa ya afya ya akili, umesema magonjwa ya saikolojia, matatizo kama ya magonjwa ya mwili ya kawaida kama vile pressure, kisukari na kadhalika. Ni vitu ambavyo ni lazima tuvizingatie na tuvipe attention ya tofauti, kwa sababu ni vitu vyenye mashiko yasiyokuwa ya kawaida.
Mashiko.
Ehe. Kwa hiyo tuende moja kwa moja, kanuni namba 1 ya kuweka akiba tunasema ni kupanga malengo ya uwekaji wa akiba.
Safi kabisa.
Kuwa na malengo ya uwekaji wa akiba ni kitu namba 1, kwa sababu tunasema kabla hujaruka fikiria unaenda kutua wapi na unaenda kuishia wapi, kwa sababu kule unakwenda ni muhimu zaidi kuliko namna unavyoenda. Unakoenda si ndiko utakapoishia. Wanasema ni heri mwisho kupanga malengo ya uwekaji wa akiba, kwa maana kwamba haya malengo kitaalam tunasema yanatakiwa yawe smart, specific, measurable, attainable, realistic na time frame.
Kupanga malengo.
Kwa maana kwamba hivi kwamba unapanga kwamba mimi nataka mwaka huu 2023 nataka niweke akiba ya labda milioni 5 mpaka kufikia mwezi wa 10. Nataka niweke labda akiba ya milioni 2 mpaka kufikia labda mwezi wa 8 au mpaka kufikia mwezi wa Wa 12, lakini lazima uweze kureflect kipato chako kinasemaje.
Kuko na ukweli.
Huwezi, yes, huwezi kusema kwamba utaweka akiba labda ya milioni 10 wakati kipato chako ni 150,000, na hapo hapo nategemea kula, ulipe kodi, ufanye majukumu mengine ambayo yanakuhusu ili uweze kuishi. Kumbukeni, fedha ni jawabu. Bila fedha huwezi kuishi. Ili upumue lazima fedha itahusika kwa namna moja, ila direct au indirect. Kwa hiyo lazima mtu uangalie kwanza kipato chako kinasemaje na hali yako inaendaje na bajeti zako zinaendaje, then uwezo wako wa kuweka akiba unaruhusu kwa kiwango gani, ndipo uweze kusema kwamba mimi nitaweza kuweka akiba kwa kiwango fulani. Lakini hapo wakati unaendelea kupanga kuweka akiba, tunashauri hivi kwamba hata kama hujui unaenda wapi, sometimes it's better kuanza kumove. Ni bora kupotea ili ujifunze kuliko kuamua kuto kuchukua hatua kabisa. Tunashauri kabisa, bora zaidi mtu uamue kufanya movement, uende tu. Ukienda ukagundua kwamba hapa sio sahihi, umepata funzo, huwezi kupotea njia uliyopotea jana.
Kweli.
Exactly. Kwa hiyo ni afadhali ukaanza kuweka akiba hata kama bado hujajua utafanyia nini, wakati unaendelea kufikiria, kwa sababu huwezi jua kesho, kesho kutwa utakutana na fursa gani. Ndio maana moja ya faida ya kuweka akiba tunasema hivi, uwekaji wa akiba unamsaidia mtu kuweza kunufaika na fursa za dharura. Kila siku tunaamini kwamba dharura ni mbaya mbaya, hapana. Kwenye kitabu nimeandika vitu vya msingi. Moja kitu ambacho kinifurahisha, kuna mtu yuko Geita alisoma kitabu hiki, baada ya kusoma alikuwa ameweka akiba. Ile akiba yake aliweza kuitumia kwenda kununua kiwanja. Alipomaliza kununua kiwanja, baada ya wiki moja aliweza kukiuza kwa sababu ilikuwa ni fursa ya dharura, ilijitokeza pasipokuwa na plan, si ndio? Akasema hii akiba nimepata idea kwamba dharura zote sio mbaya tu, zipo dharura nyingine ni dharura chanya ambazo unaweza ukazitumia kumove, kukusogeza mbele. Kwa mtu ambaye anaweka akiba inamsaidia pia kuweza kunufaika na dharura, fursa za dharura kama hizo. Kuna mtu utakutana naye anataka kuuza gari. Gari yenyewe labda ni thamani yake ni milioni 30. Alafu anakuambia mimi nataka milioni 10 tu, nina changamoto zinazonikabili. Nataka pesa ya haraka haraka haraka. Mtu anataka kuuza nyumba, nyumba labda thamani yake ni milioni 100. Okay, anakuambia nataka iuze labda milioni 50. Una pesa yako mzigo unampatia, si ndio?
Ndio.
Unaweza ukaipiga bei ndani ya muda mfupi na wewe ukapata pesa nzuri ambayo kwa biashara za kawaida pengine inaweza ikakuchukua muda au kusubiria pengine malipo ya shughuli au kazi unayoifanya ikawa ni changamoto kuweza kuipata kwa ukubwa huo. Kwa hiyo ni muhimu mtu aweze kuwa na malengo kwanza, jipangie, mimi ndani ya miezi mitatu nitaweka akiba kiasi fulani, ndani ya mwezi mmoja nitaweka akiba kiasi fulani.
Sasa huyu nyumba ya milioni 100 akauza milioni 50. Hapo anafanya nini? Yaani hiyo changamoto yake ni nini?
Kuna watu wanapata changamoto za matatizo ambayo yanawalazimu kuuza dhima vitu vyao walivyonavyo.
Mali zao.
Wengine unakuta hata vitu kama hivi, kwa mfano atasema nataka kuuza sofa. Sofa zingine labda thamani yake ni ya juu, lakini mtu kwa sababu tunasema kwamba kuna kitu kinaitwa depreciations. Mtu anapokuwa anatumia kitu chochote kinashuka thamani.
Thamani.
Simu hata ukienda kuinunua leo labda 400,000, 500,000, alafu utakapohitaji kuiuza hata kama ndani ya siku mbili, kama sio bahati, kuna hatihati ya kuiuza chini ya bei uliyochukulia. Ndio maana watu wanafaidika na fursa za dharura kwa kutumia fedha walizoziweka akiba kwa kuweza kununua vitu ambavyo watu wamelazimika kuviuza kutokana na shida zao.
Aha, fursa ni yule ambayo mwenye akiba ameweka.
Ehe.
Mimi na milioni 50, mjamaa anauza nyumba milioni 100. Maana nachukua ile akiba yangu nanunua nyumba.
Yes.
Kama nimefaidika kwa hiyo changamoto yake.
Exactly.
Kwa sababu
Tatizo lake.
Aha.
nimemuelewa kama utakuwa huna na ile fursa umeiona, kwa sababu mara baada ya kuona itakulazimika wakati mwingine labda kwenda kukopa, na kwenye kukopa kuna riba. Sasa ukiona akiba, ina maana kama ni silaha fulani ambayo imetulia, inalizitazama fursa, fursa yote ikija unaingia.
Ndio.
Ndio maana tumeshuhudia kuna watu ambao wanatamani kufanya biashara, wameona fursa nzuri katika biashara, lakini hawana hela. Lakini yule ambaye ameweka akiba anakimbilia moja kwa moja ile fursa ya kibiashara.
Okay.
Yes.
Ndio. Ehe, tuendelee.
Labda kwa kuongezea kwenye maelezo ya ndugu yangu hapa Mr.
Bwana Emmanuel.
Emmanuel Mwakapotela.
Mwakapotela.
Moja ya faida nyingine ambayo ni ya muhimu watu kuizingatia kuhusu swala zima la uwekaji wa akiba ni kwamba akiba inakusaidia kufanya makusanyo ya fedha kwa ajili ya kufanya uwekezaji, kwa sababu tunachokizingatia zaidi sio tu kuweka akiba, kwa sababu nilizungumzia swala zima la hatua za kufikia uhuru wa kifedha. Hii hatua ya kuweka akiba ni hatua ya tatu kwenye kanuni, lakini hatua ya nne huwa ni ya kufanya investment, kufanya uwekezaji. Sasa uwekaji wa akiba unakusaidia baada ya kufanya makusanyo ya fedha, Basi unaweza ukaichukua ile fedha yako kwenda kufanya uwekezaji. Uwekezaji tunasema kitaalamu ni kuichukua pesa na kuipa kazi ifanye kazi kwa niaba yako, alafu ikuletee watoto, ikuletee faida. Yamesemwa hayo kwenye kitabu maarufu sana kinaitwa The Richest Man in Babylon ambacho kimeandikwa na George Clason. Moja ya vitabu bora sana vinavyohusu mambo ya fedha, vinavyofundisha kanuni za kupata, kutunza na kuzidisha pesa, ambazo ndio misingi imara na bora inayohusiana na mambo ya fedha. Lazima mtu ajue kwanza namna ya kupata, kwa sababu huwezi kuweka akiba kama haupati pesa, si ndio?
Ndio. Ndio. Yeah.
Utaweka nini? Lazima pia ujue namna ya kutunza. Hapa kwenye kutunza ndipo tunaposema management of your income. Ndiyo msingi mkubwa ambapo panahitajika zaidi nidhamu. Kwa nini? Kwa sababu ni maisha tunasema hivi ni kama, yani ni safari, si ndio? Maisha ni safari. Sasa kuna kutafuta, alafu kuna kutunza, alafu kuna kuwekeza au kuzidisha. Sasa kwenye safari ya mafanikio tunasema lazima mtu atafute kwanza pesa, then awe na uwezo wa kuimudu aitawale. Baada ya hapo awe na uwezo wa kuifanya sasa iweze kujitengeneza yenyewe, ilete pesa hata pasipo yeye kushughulika moja kwa moja. Ndio maana moja ya kitu ambacho ni cha msingi kuzingatia, lazima watu wajifunze namna ya kufanya investment ili fedha ifanye kazi kwa niaba yao, baadaye wao wawe wanapata returns,
Sawa. Sawa.
yani yale marejesho yatokanayo na nini? Na ule uwekezaji. Kwa hiyo hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa katika kipengele cha kuweka malengo kwa ajili ya uwekaji wa akiba. Uwe na kiasi ambacho umedhamiria kuweka, lakini pia uwe na muda maalum ambao umekusudia kufanya zoezi hilo. Lakini pia uweze kuwa na target, kitu ambacho exactly unakihitaji. Mimi nahitaji nifanye 1, 2, 3. Nataka pengine ninunue kiwanja, nataka nikafanye uwekezaji kwenye hisa, nataka ninunue hisa za shilingi ngapi? Hisa za milioni 1. Kila pengine baada ya muda gani? Kila baada ya mwezi mmoja. Okay, nitapambana, nitapambana, nitapambana. Okay, nitakuwa naweka akiba labda kila siku kiasi fulani. Baada ya hapo nitachukua ile pesa nitaenda kununua hisa au labda kwenye kuwekeza kwenye UTT, au nitaipeleka tu ikae benki kwa ajili ya kusubiria ninunue labda apartment au shamba fulani au kiwanja au mradi mwingine wowote. Ni muhimu zaidi kuwa na macho ya wapi unaenda unapokuwa unatembea kusonga mbele na kusaidia usije ukapotea.
Safi kabisa.
Hiyo namba moja, eh?
Bwana, hiyo ni mfurahi.
Yes.
Namba moja.
Wakati mimi nafikiri tuende naye anakuwa anavuta pumzi kidogo kwa faida ya mtazamaji.
Okay.
Wakati uko namba 1 hapa, umeanza vizuri kabisa na umeeleza kwamba akiba sio tu kwa sababu ya zile dharura mbaya.
Yes.
Na kiutamaduni wetu kwa kweli watu tunaamini tunaweka akiba kwa ajili likitokea labda mgonjwa, labda msiba, yaani huwa tuna fikra ambazo ni
Msiba. Negative.
Negative.
negative muda wote.
Hasi.
Hatujui kwamba kumbe unaweka akiba kwa ajili ya malengo fulani, na kama fursa ambayo amezungumzia zikitokea zipo.
Yes.
Unaona mtu mwingine anaweka akiba lakini fursa inatokea anakaa kimya, anasema mimi akiba yangu hii natulia.
Lakini kuna yule ambaye fursa hiyo ambayo ni nzuri, kwa yule ambaye amepata fursa kwake ni hasi.
Exactly. Na ndo maisha yenyewe. Halafu maisha ili yaende vizuri, wanasema lazima mwingine apoteze ili mwingine apate.
Kufa kufana wanasema.
Na matatizo yote ni fursa pia. Na ili tuweze kufaidika lazima tukubali kwamba maumivu ya wengine sisi yawe kicheko chetu. Ndipo maisha yana balance jamani.
Tunawindana tu.
Yes, that is life.
Yaani tunawindana.
Ukienda kwa ndugu zetu pale Muhimbili na sehemu zingine wanauza majeneza, yani kama watu fiwi wao wanaona hii biashara vipi, biashara sio nzuri sana.
Na ukienda za biashara sio nzuri sana.
Biashara nzuri sana.
Kuna jamaa alienda pale akamwambia bwana kauziwa karibu tena. Jamaa kamwongea mara mbili. Vipi huyu? Na biashara nyingine sio kusema karibu tena. Mwanzo ni karibu tena.
Anamwambia pole. Lakini kiroho pole ndio karibu yenyewe.
Wewe unaambia bwana pole. Pole. Lakini siku nyingine unasema ukipata jambo lote njoo hapa.
Aha. Lakini kweli ukiangalia fursa zote, changamoto zote, yaani ukishajua sehemu fulani kuna changamoto, kwamba unabadilisha changamoto kuwa fursa kwako.
Yeah.
Kama sehemu hakuna huduma za afya, maana yake kuna fursa kwako wewe kuanzisha huduma ya afya pale.
Exactly.
Kama hakuna maduka kwa ajili ya chakula, maana yake ni fursa kwako katika maeneo ambayo yanaendelea.
Yes.
Wewe ni fursa kufungua hardware ili uweze kuuza vifaa vya ujenzi kwa wanaotaka kujenga, kununua karibu kutoka pale. Nadhani hiyo ndio maana yake unaizungumza hapa.
Exactly.
Tuendelee.
Yes. Kanuni namba 2 tunasema tengeneza mkakati wa uwekaji wa akiba. Tengeneza mkakati wa uwekaji wa akiba. Tengeneza mkakati. Wanasema malengo bila mkakati ni malengo ambayo yatabakia tu kama malengo lakini hayawezi kutimia.
Tengeneza mkakati wa Aha.
Wa kuweka akiba. Yes, tengeneza mkakati. Mikakati Ipo ya aina mbili au zipo kanuni mbili za uwekaji wa akiba. Kuna kanuni ya asilimia na kanuni ya kiasi. Kanuni ya asilimia ndiyo ambayo imependekezwa na waandishi wengi sana wa vitabu bora sana duniani kote, ambayo wanasema kwamba ni kutenga angalau 10%, 10%. Wengine wanashauri utenge 20%, wengine wanashauri utenge 30% na kuendelea. Lakini kikanuni haipaswi akiba izidi 50% kwa sababu ikishazidi 50% kuna vitu havitaenda sawa. Itokee labda uwe una kipato kikubwa sana ambacho hatukigawa katikati, bado hii sehemu ya pili inaweza bado ikaendesha maisha na bado mambo yakaenda vizuri. Kuna mtu mmoja aliwahi kutoa ushuhuda wake kwamba yeye alianza maisha kwa kuweka akiba 1%, lakini mpaka anafikia miaka 60 alikuwa anaweka 99% na anatumia 1% tu inaendesha maisha yake. Alianza 1% akaendesha maisha yake kuweka akiba 1% moja, akawa anapandisha 2%, 3%, 4%, 5%, 10%, 20, mpaka akafikia hatua ambayo 1% tu inaweza kuendesha maisha yake. Kwa mfano, 1% ya shilingi 100,000 ni shilingi 1,000, si ndio?
Ndio.
1% ya shilingi milioni 1 ni shilingi ngapi? 10,000.
10,000.
Vipi kuhusu milioni 1? Amini milioni 100. Milioni 100, 1% yake ni shilingi milioni 1. Unaweza ukaona kwamba kumbe kama mtu amefikia mpaka labda hatua za ubilionea, maana yake 1% tu inaweza ikatosha kuendesha nini? Kuendesha maisha yake, na hii nyingine akawa anaisevu kwa ajili ya kuinvest. Kwa sababu tunasema we don't save.
Lakini wanasema kanuni, unavyokuwa na pesa mingi ndio matumizi yako yanakuwa ni makubwa.
That is the point. Na hiyo kanuni kitaalamu tunaita Parkinson Law. Inasema kwamba kadiri kipato kinavyozidi kuongezeka, matumizi nayo yanajitahidi kupanda ili kufikia level moja na kile kipato kilivyoongezeka. Lakini waliofanikiwa wote au wengi wana uwezo wa kuivunja hii kanuni kwa kuwa na nidhamu binafsi, uwezo wa kujizuia kufanya vitu ambavyo akili na kutuma uvifanye. Kwa sababu unapokuwa na fedha mkononi, kanuni inasema hivi kwamba ukiwa na fedha mkononi, macho yako yanaona vitu vizuri kwa wepesi kuliko unapokuwa huna pesa mkononi.
Rudia hapo.
Unapokuwa una pesa mkononi, macho yanaona vitu vizuri kwa haraka kuliko unapokuwa huna pesa. Mtu ambaye hana pesa yoyote, yani hata ukimuonesha kizuri chochote atakipuuza tu.
Ndio.
Yani moja ya kanuni nzuri ya kusaidia kujenga nidhamu ya fedha ni kanuni ya kupuuza baadhi ya vitu. Ambia, ise hapa kuna ofa, unanunua viwili tu unapewa na nyingine ya ziada. Hapa bwana utapata asilimia sijui punguzo 70% na kadhalika na kadhalika. Lakini hiyo ni mitego ya kisaikolojia katika mauzo ambayo wanaitumia wauzaji ili kuchukua pesa za watu, kwa sababu kuna vita ya aina mbili. Kuna vita ya mtu kubaki na pesa, kuna vita ya mtu kuchukua pesa yako. Na mshindi ni yule ambaye anabaki na pesa mkononi. Na ili ashinde yule anayeuza lazima achukue pesa yako mkononi mwako. Na ili wewe ushinde lazima wewe ubaki nayo. Ndio maana vitu vinavyovuruga bajeti zetu nyingi sio vitu vile vya msingi, ni vitu visivyokuwa vya msingi. Ndio maana kuna matumizi ya aina tatu. Kuna matumizi ya msingi na matumizi yasiyokuwa ya msingi na matumizi mabaya. Matumizi mabaya ni yale ya kutumia vitu ambavyo vinakuathiri wewe au vinaathiri mpaka mazingira na watu ambao wanakuzunguka.
Familia.
Matumizi ambayo tunaita improper expenditure. Lakini kuna ile matumizi ambayo yenyewe ni kwa ajili ya kufurahia maisha, kumwagilia moyo, kucheza mziki, kujitoa out na kadhalika, sijui kununua TV kama hii unaangalia, kufuatilia vipindi kama hivi na kadhalika.
Mupe muruke mupe.
Hivi vitu of course ni vya msingi, ni vya muhimu, lakini ukivikosa hufi, si ndio? Exactly. Kuna mtu ili anunue
Kumwagilia moyo hufi.
usipo nani hufi.
Ima mbona ujibu hiyo?
Namsikiza kwa makini sana.
Hiyo mbona ujibu?
Niache, niko darasani hapa.
Nikuache vipi?
Namsikiza kwa makini sana hapa.
Tuendelee.
Yes.
Ima anasikiliza kwa makini watazamaji.
Yani starehe, usipopata starehe huwezi kufa. Hakuna mtu amewahi kuripotiwa kwamba amekufa kwa sababu hajaenda kucheza mziki.
Watu 7 wamefariki baada ya kukosa kwenda disco jana jioni. Hayo yameelekezwa na Mumano.
Ila huwa wanafariki mara baada ya kutokea tukio.
Kwa tukio sasa huko.
Labda huenda na mauaji au msongamano.
Nimeipenda hiyo. Hakuna mtu anayekufa kwa kukosa.
Kwa kukosa starehe. Hayupo. Ingekuwa hivyo maskini watu wangekuwa shakufa wote. Tusingekuwa nao. Kwa sababu maskini watu ambao hawana cha kufurahia. Wao wanachojali tu ni kuishi, kudumu duniani. Kuna mtu alikuwa anatembea nao wakati maskini ni kuforce, ni
Wapo wanaofurahia bwana. Maskini wewe ukaenda kwao nyumbani kwao wana watoto wengi kweli. Kuna kitu wanaifurahia nyumbani pale.
sijui kuna kauli moja hivi ambayo sio nzuri sana. Nakwambia Yaani huna pesa afu unatabasamu, unafurahia maisha. Yani hiyo jeuri unaitoa wapi yani? Jeuri ya kufurahia maisha wakati una matatizo rukuki. It's fine, ni moja ya kitu ambacho tunakiita ni uwezo wa kudhibiti au kucontrol hisia, emotional intelligence, ambao ni moja ya kitu kizuri sana ambacho binadamu wengi hawana. Lakini watu wengi hapa, walio wengi, saikolojia zetu zinavurugika tunapokuwa tuna pesa. Yaani ukikosa pesa unajua kabisa hapa sina hela labda kwa ajili ya kitu moja mbili tatu, afu vitu vya lazima, au familia wanakudai mahitaji fulani, huna uwezo. We, stress.
Ni shughuli ya
Na stress.
Kwa hivyo vitu vinasababisha kuvurugika kwa mwenendo wa maisha na kusababisha watu wakose ile ladha ya utamu wa maisha. Yes, na hiyo ni kanuni ya kwanza kwamba tunaishi kwa kutumia asilimia. Kwa mtu aangalie kwanza kipato chake yeye, halafu aamue kutenga asilimia fulani, kama ni asilimia 10 ambayo inashauriwa na wataalamu wengi, au asilimia 20 au asilimia 30, lakini isivuke asilimia 50 kwa sababu vipato vya watu wengi.
Sasa hicho kipato ni kipi? Kwa sababu mimi kazi yangu ni hii hapa. Hii hata Mheshimiwa Rais leo akiuza bati Kilala naye anasema Kilala ni mtangazaji, mwandishi wa habari. Lakini nina kazi zangu zingine za pembeni. Sasa je, hiyo asilimia unaosema niweke ni ya mshahara tu, afu dili zangu zingine zote ninapiga kama kawaida, ama kila dili ambayo inapatia kipato nachukua asilimia ile unayoamua kuweka kama ni 10 au ni 5, 20, 30. Ni vipi?
Good, Mr. Albert, tumeuliza swali ambalo lina msingi ambalo linajibiwa na pointi ya pili kwamba kuna watu wa aina mbili. Kuna watu ambao wanapata kipato kwa msimu, lakini kuna watu wanapata kipato kila siku.
Ndio.
Mtu ambaye anapata kipato kila siku, kanuni inayomfani hii kanuni ambayo nataka niseme sasa hivi ni kanuni ya kutenga kiasi fulani. Hii kanuni masharti yake ni kwamba kila inapokuwa imefikia muda ambao ulikusudia kufanya hivyo, unatakiwa ufanye bila kujali umepata kidogo au umepata kikubwa. Kwa maana kwamba hivi, ukisema mimi kila siku nitakuwa naweka shilingi 10,000, nitakuwa naweka 10,000 kama akiba yangu ya siku, kila siku endao kwa Mungu. Kama nataka kweli kujenga nidhamu, watu ambao wanafanikiwa ni watu ambao wanafanya vitu vigumu ambavyo wasiofanikiwa hawawezi kufanya. Na vitu mojawapo vigumu ni pamoja na kujicommit kuto kununua vitu ambavyo vinakufurahisha, bali unanunua vitu ambavyo vinaenda kukujengea msingi wa mafanikio ya kudumu. Kwa sababu vitu mara nyingi vinavyofurahisha vingi sana huwa mara nyingi vinaleta furaha tu, lakini mashiko yake ni madogo au havina mashiko kabisa kimaisha.
Luxury.
Lakini vitu ambavyo ni vyenye tija mara nyingi huwa vinafanyika kwa maumivu. Ndio maana kuna kanuni moja inasema, apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha na shangwe. Sometimes tunahitajika kupanda mbegu ya kuweka akiba kwa machozi, hata kama ni kwa maumivu, ili baadaye tuje tuvune matunda mazuri ya mafanikio tutakapokuwa tumefikia hatua ya kushangilia uhuru wa kifedha.
Tuko point ngapi hiyo?
Hiyo ni point ya pili kwamba hatua.
Ya pili. Twende haraka kidogo. Natamani yangu nataka bado tujafika saa ngapi tualike simu zije zingie.
Okay. Point ya tatu ni kuwa na mfumo wa kukuwajibisha wa kuweka akiba. Kuwa na mfumo wa kukuwajibisha kuweka akiba. Kuwa na mfumo wa kukuwajibisha kuweka akiba. Mfumo wa kukuwajibisha kuweka akiba unasaidia nini? Unakusaidia kitu hiki hapa. Kwa maana kwamba sisi binadamu bwana, by nature tuna changamoto nyingi sana. Lakini pia tuna nafasi rahisi zaidi ya kuchagua kuto kufanya kuliko kufanya. Kwa hiyo ni rahisi kuacha kuweka akiba unapokuwa umepata dharura, umepata changamoto, umepata matatizo, umepata shida, au una sababu nyingine za vitu vimekufurahisha. Ile pesa uliyokuwa umekusudia kuiweka akiba ni rahisi kuamua kuichukulia maamuzi mengine tofauti. Ndio maana tunashauri uwe na mfumo mzuri wa kukuwajibisha kuweka akiba. Kwa waajiriwa wote wanaopata kipato mwisho wa mwezi, tunashauri mfumo ambao tunaita standing order system. Standing order system ni mfumo ambao unamfanya mtu anapokuwa ameingiziwa fedha yake kwenye account, ikiingia tu unaenda unaomba benki husika wawe wanaikata asilimia fulani, inaingia kwenye akaunti nyingine ya kuweka akiba. Hii inakusaidia kukuwajibisha iwe unataka au hutaki, una matatizo au hujapata matatizo.
Au huta.
Hiyo ni ya kwanza. System ya pili ya kukusaidia kutengeneza hali ya kujiwajibisha kuweka akiba ni kuwa na vikundi vya watu ambao mna maono sawa, mna malengo sawa. Nasema hivi, okay? Sisi tunataka tujikusanye, mimi, Mr. Emmanuel na Mr. Albert, kwamba tutakuwa tunaweka akiba labda kila siku shilingi 10,000. Lakini ili tuweze kuwajibishana tunatakiwa kila jioni tunaambiana Bwana, umeweka akiba? Yes. Umeweka akiba? Yes. Nitumie mwamala, nitumie labda screenshot, nitumie labda nani message ya benki ilivyoingia. Inapokuwa mmetengeneza mfumo wa namna hiyo, unakusaidia wewe, unamsaidia huyu, unatusaidia kama tunaheshimiana na tumeamua kwenda safari moja. Wanasema ukitaka kwenda mbali nenda na watu, ukitaka kwenda haraka nenda peke yako.
Peke yako.
Na hii inasaidia kuwa na joint of action, kuwa na maamuzi au hatua za pamoja ili mtembee mwende mbali.
Ya pamoja.
Na kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia mtu kuweza kutengeneza nidhamu katika uwekaji wa akiba katika mfumo wa kujiwajibisha ni kujiunga na vikundi vya vikoba, ambayo kitaalamu tunasema hii hapa wengi hawajui. Ni Village Commercial Bank. Ni benki ambazo zilianzishwaga huko kwa ajili ya maendeleo ya watu wa vijijini, kwa maana kwamba wanakuwa wanachangia changia kila mtu kutegemea na nani ananunua hisa. Uzuri wa kule ni kwamba usipolipa kuna adhabu. Kwa hiyo mtu atalazimika tu, si mfumo wa kumwajibisha, atalazimika kwenda kulipa.
Ndio.
Kwa hii inamsaidia huyu mtu awe yes, kuna adhabu.
Atahitaji kulipa ili asipate adhabu.
Kwa mfano, kuna wengine wanakwambia usipotoa, siku ikipita hujatoa, unalazimika kutoa aidha mara mbili au mara tatu, au unapigwa faini ya juu kabisa ambayo haiendani hata na ile pesa ambayo ilitakiwa kunani.
Una fine.
Sasa mtu anaangalia hivi, kuliko niingie kwenye hii gharama, si bora niachane nayo, niamue tu kuachana na haya matatizo mengine, niamue kuweka akiba. Hiyo inasaidia. Na tuache hizo njia nyingine, nafikiri tutajifunza kwa wakati mwingine tutakapopata nafasi. Hizo ndio hizo njia ambazo kwa namna moja ama nyingine zikamsaidia mtu kuwa na mfumo wa kumwajibisha kujiwekea akiba. Lakini kanuni namba 4 tunasema hivi, weka akiba kabla hujaanza kufanya matumizi yoyote. Kwa sababu kanuni ya maisha inasema hivi kwamba
Mwaka sikiliza vizuri hapo.
kanuni ya maisha inasema hivi kwamba your income is limited but your expenditure is unlimited.
Namsikiliza.
Kwa kawaida kabisa mahitaji huwa hayana mwisho, hayana ukomo. Ndio maana kila unapokuwa umekidhi mahitaji fulani, unashtukia mahitaji mengine yameingilia kati, aidha yawe ya msingi au yasiyo ya msingi. Mengine tunalazimika kuyaacha ili tuweze kujenga hii nidhamu ya kujiwekea nini? Kujiwekea akiba. Kwa mtu kuweka akiba kabla hujafanya matumizi yoyote inakusaidia wewe kuto kuingia kwenye changamoto ya kutumia pesa yote, kwa sababu moja ya kanuni ambayo kwenye nidhamu ya fedha ninaisisitiza ni kanuni ya kutoanza kufanya matumizi ya fedha unapokuwa umeipata kwanza ukiwa na furaha kubwa. Ukiwa na furaha, yani vile umepokea mshahara umeingia tu, pop, wewe umeenda umeichukua kwa ile furaha. Kuna kitu kinaitwa dopamine. Ni kemikali zinazozalishwa na ubongo mtu anapokuwa na furaha. Na zile zikiinuka zikiwa juu sana, huwa mtu anakosa uwezo wa kufanya maamuzi kwa kutumia akili, bado anatumia hisia kwa msukumo wa zile emotions. Kwa hiyo ukifanya maamuzi kwa kutumia hisia ni rahisi kufanya makosa.
Yeah.
Kitu ambacho kitakusaidia ni kwamba uweke akiba kwanza, yani pesa ikiingia, pap, hii hapa.
Tulia kwanza.
Relax. Ukiwa na furaha usiende kutumia ile pesa. Ukienda kuitumia utaitumia kwa msukumo wa pressure ya hisia ambayo inakunani, kwa sababu walio wengi huwa wanataka kama kulipiza, si unanielewa?
Ndio.
Kuna kulipiza kwamba
Anataka kusafisha jina kwanza.
Kisaikolojia ile kwamba
yes.
Aweke heshima kwanza, wajue nipo.
na vile msomji anasema da, nimeipatia shida sana hii pesa hii.
Anasema si nimekam yes.
Sasa acha nikatulia kidogo. Katika kutulia anaenda kwenye maeneo ya starehe.
Wengine wanakosea yes.
Wakapotea anajieleza sasa, endelea.
Wanapokosea ni kwamba anadhani eti kipindi, kwa mfano, okay, ulishinda njaa jana, si ndio? Kwa sababu ulikuwa una pesa. Umepata pesa leo, unataka ulipize njaa ya jana. Hivi kweli inawezekana?
Haiwezekani.
Kwamba unataka, ndio maana wengine wanasema hebu wacheni tu ni enjoy, si ndio? Hapo zamani nishafanya, nishaenyeka, si ndio anasema yule mwimbaji. Kwa wengi wanatembea kwenye huo mfumo, lakini unawakosi kwa sababu unataka kushindana na nature. Nature ya kipato inakwambia your income is limited. Halafu nature ya mahitaji nayo hayana ukomo, ni mengi kuliko kawaida. Kwa zaidi sana ni muhimu kuzingatia, na moja kanuni ambayo nataka nisisitize hapa watazamaji waielewe.
Wakati unataka kusisitiza, tuweke namba ya simu hapo 0735 300 306. Tumia namba hiyo tafadhali kwa kupiga. Usipige simu yoyote ile ambayo hujaonyeshwa hapo kwenye runinga. Piga kuja nambari 0735 300 306. Ukipata laini ya simu anza kuongea moja kwa moja. Debra tusaidie na nani hapo kwenye caption, tuwekee namba ya simu tafadhali.
Sawa.
Asante.
Wakati kidogo tu kabla hajaendelea, Wakati tunasisitiza, nimekuelewa vizuri sana kwenye swala zima la kupanga mipango katika kuweka nini
Kuna alikuwa anatuambia kitu.
Akiba.
akiba. Ukaja ukazungumza hapa ukaniambia kwamba lazima utoe kiasi au asilimia kadhaa ili ni kama akiba.
Exactly.
Lakini hapa kuna watu aina tofauti. Kuna watu ambao wanapokea mshahara, lakini kuna wengine ambao ni wafanyabiashara.
Yes.
Sio vizuri, eh?
Yes.
Sasa kuna kitu kinaitwa budget, sio matumizi.
Point.
Kuna kitu kinaitwa budget kwamba mfanyabiashara huyu anawezaje kuweka akiba wakati tayari ameshapanga asilimia kadhaa ya kuweka, na wakati anafanya biashara anakuta kwamba kuna mahitaji mengine ya msingi.
Okay.
Sasa kama ameshaweka akiba, sitamlazimu tena kwamba yeye aende kukopa ili aweke tena kwenye ile biashara yake, wakati tayari ameshatoa asilimia, kwa sababu ameshakutamani kwamba ni asilimia kama asilimia 10 pap unatoa unaweka hapa.
Okay.
Hii inakaje?
Hiyo inajibiwa na point ambayo nitaka niwekee msisitizo. Point ya msisitizo inasema hivi kwamba hatupangi bajeti kulingana na mahitaji yetu, tunapanga bajeti kulingana na kipato chetu. Walio wengi wanaendeshwa na mahitaji kwa sababu wanayaona kana kwamba ni mengi. Nikupe mfano. Umewahi kuishi wiki nzima bila pesa? Hii huwa inatokea.
Ndio. Sana tu.
Au siku mbili tatu huna pesa kabisa.
Kabisa.
Maisha si yalienda?
Yalienda.
Okay. Ulipokuwa una pesa, uliwahi kukaa siku tatu nne mpaka wiki hujatumia pesa ilipokuwepo?
Hapana, utumie kila siku.
Ilitumika kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu pesa ilikuwepo ndio maana ilitumika. Ilipokuwa haipo ulikuwa hautumii. Kuna watu wakati wanaishi maisha ya kutegemea wengine kwenye familia, walikuwa wanaishi maisha mazuri tu, lakini walipoanza kupata mshahara, pengine walipoajiriwa, walipopata ajira wakaanza kupata mshahara, walianza kulalamika kipato hakitoshi. Alikuwa anaishije mwanzoni wakati alikuwa ni tegemezi, hana pesa?
Ya, sasa hapo kuna mawili. Huenda mwingine alikuwa anatengeneza hasara kwa upande wa kwenda kukopa.
Okay.
Umeeleza hapo kwamba pesa inatumika kwa asilimia 90 katika maisha.
Yes.
Sasa unakuta wakati hana pesa lazima atakula, lazima ataenda kwa mangi atakopa. Na wakati mwingine kwa mangi unakopa, unapata muhemko zaidi wa kukopa kwa sababu mangi afanyeje?
Lakini kana kwa mangi umetumia, so umetumia in terms of negative.
Amekuamini. Sasa tunarudi pale pale.
Umekopa.
Umeelewa vizuri kwamba anaweza kusema kwamba kipindi hicho chote wiki moja sijatumia pesa. Lakini sasa kuna wengine pia wanaenda hadi kwenye mikopo kausha damu inawapelekea tena huko.
Ndio.
Usiweke vizuri. Tuweke sawa katika hili.
Yes. Katika kuweka sawa hilo swala ni kwamba hivi, yani watu wengi wanatamani kuishi maisha yenye heshima ili waheshimike. Ndio maana kwenye moja ya vitabu ambavyo nimeandika imesema tafuta pesa uheshimike. Watu wanatamani kuheshimika zaidi, lakini ile heshima yule Pastor Mgogo amewahi kusema kwamba heshima ni gharama. Ukitaka kuheshimiwa lazima uilipie gharama.
Sana.
Hakuna heshima ya bure duniani. Sasa tunatamani tuishi maisha ya juu sana. Hutaki kupanda daradara, unataka wewe labda unatumia usafiri mwingine ambao una status ya juu kidogo, si ndio? Sasa hiyo status ambayo unaitafuta kama hujaifikia ni makosa. Kwa nini? Kwenye maisha tunasema sio jambo la kulala na kuamka umeshafanikiwa, ni mchakato. Tujifunze kuinuka taratibu taratibu, ni kama kupanda ngazi tu. Tunaanza hatua ya kwanza, kama Mark Twain alivyowahi kusema kwamba safari ya maili 1000 inaanzaga na hatua ya kwanza. Ushauri, tuanze na pale tulipo, tusitake kukimbia kutaka mafanikio au maisha ya juu sana ili tuonekane tumeshafanikiwa zaidi. Hapana. Tembea kwa hatua zako. Tembea kwa hatua zako. Hii ni moja ya saikolojia ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu watu wanaingia kwenye madeni sio kwa sababu wanaishi walitakiwa wafanye hivyo, hapana. Kipato chao wakikimanage vizuri wangeweza kuishi.
Okay, sawa. Hiyo namba ngapi?
Labda kwa hiyo ni namba 4, kwamba weka akiba kabla hujaanza kufanya matumizi.
Weka akiba kabla ya matumizi.
Yes, kabla hujaanza kufanya matumizi, kwa sababu matumizi hayana ukomo, ila fedha zina kikomo.
Aha. Ndio.
Fedha zikiwa na kikomo maana yake zitaisha kabla ya nini? Ya matumizi, kabla hujaanza kufanya akiba, kuweka akiba. Kanuni ya mwisho ni weka akiba sehemu ambayo hautaweza kuitumia kwa urahisi. Kanuni hii ni ya muhimu sana. Watu wanaweka akiba nyumbani.
Namba 5 ni nini?
Weka akiba sehemu ambayo huwezi kuitumia kwa urahisi.
Aha. Okay, ndio.
Ndio maana tunashauri kanuni ambayo itakusaidia zaidi.
Naona kila anaandika point, nataka uandike kitabu na wewe.
Exactly.
No, baadaye nitasummarize hapa.
Exactly.
Aha.
Ni unapokuwa unaweka akiba sehemu ambayo unaiona kila siku, kwa asili pesa ina nguvu. Na ile nguvu ya pesa huwa ina uwezo wa kushinda hisia za binadamu wa kawaida. Ndio maana Kanuni nyingine ambayo tunaishauri ni kwamba usitembee na pesa ambayo haiko kwenye budget, pesa nyingi. Pesa ya kawaida ya matumizi ya kawaida tu ni it's okay kama iko kwenye budget, it's okay. Lakini pesa ambayo haiko kwenye budget, kwa mfano, mshahara umeingia wote, unaichukua pesa, pap, unatembea nao kwenye gari, unatembea nao kwenye mifuko yako au kwenye wallet, muda wowote. Watu wengi ambao wanaenda sokoni, wanaenda labda Kariakoo, ameenda mjini, ameenda na fedha nyingi, wengi huwa wanarudi nyumbani wakiwa tena wamekopa na madeni juu.
Yale imeisha ile.
Yes, kwa sababu pesa ikiwepo ni rahisi kufanya matumizi.
Mwalimu, niambie hivi sasa, teknolojia sasa hivi inatuambia fedha tunaweka kwenye benki, lakini unaweza kuifikia kupitia kadi yako ya ATM na tunatembea nayo, lakini sio hivyo tu, tuna sim banking,
Unashawishika.
Kwenye simu.
kwenye simu yetu pesa inakuja, wengine tunaweka fedha hiyo kwenye simu, yani tunazo.
Yes.
Yani sina hela hapa, lakini nikihitaji pesa nitacheza tu na teknolojia, fedha itakuja hapa, nitatatua shida zangu. Unatuambia nini sasa?
Okay. Kuna njia nne za kuweka akiba. Njia ya kwanza ni kuweka akiba kwenye vibubu vile tulivyozoea, au kuna wengine anasema
Anacho kilala yule.
Nacho mimi.
nimeweka akiba, mwingine anatembea nao mfukoni. Kuna wengine wanasema wanaweka akiba ila wanatembea nao, lakini ukija kumuuliza baada ya siku mbili tatu haipo. Hiyo huo si uwekaji wa akiba.
Ashachukua.
Yes, aliweka akiba kichwani. Hatuweki akiba kichwani, tunaweka akiba sehemu maalum, na ile pesa lazima itenganishwe na pesa ya matumizi. Hilo tuliweke sawa. Unaweza ukajidanganya nimeweka akiba kisaikolojia tu, akili umeidanganya kwamba umeweka akiba, lakini kama akili najua ipo, hii pesa itatumika. Okay, unaweza ukalala njaa. Unaweza ukalala njaa afu pesa unaiona kwenye kibubu. Ni ngumu. Ndio maana tunasema ipelekwe mbali, na tunashauri njia ya pili, ukiacha hii ya kuweka sehemu ambayo unaishi, ni njia ya kuweka kwenye simu.
Nasubiri simu katika nambari 0735 334. Vipi hiyo namba kama uifikii naongeza namba nyingine. Piga sasa katika namba hii hapa 0712 664508. Hebu piga hapo, nataka kusikia maoni yenu watazamaji mnaofuatilia, mnapokea vipi? Mrejesho ni muhimu sana katika tunazungumza. Sisi tunazungumza peke yetu hapa, kumbe hakuna ambaye anayetazama, hakuna mtu ambaye anafuatilia kitu. Amona tena kanuni tano za kuweka fedha, ukafunga simu ukakimbia kabisa. Bwana. Kweli bwana, inawezekana hiyo simu na shida nini? Hebu ngoja tupokee hapa. Tupokee hii hapa. Mungu wangu, Mungu wangu. Okay.
Huku tunaendelea.
Yes. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba ni muhimu kwanza watu tujifunze hizi mbinu. Ya kwanza unaweka hapo hapo unapoishi, ya pili unaweka kwenye simu.
Ndio.
Hii ya kuweka kwenye simu changamoto yake ni kwamba unaweza ukanunua muda wa maongezi muda wowote.
Ndio.
Kwa sababu ya changamoto za namna hiyo. Au labda ile kuna ile kwa wale wanaotumia labda simu za labda line ya Voda, kuna kipengele wanakiita M-Koba. Ile mnakuwa ni kikundi mmekubaliana kwenye ile kanuni iliyofundisha kwamba mnakuwa na kikundi cha kuwajibishana kuweka akiba.
Ndio.
Yes, kwa labda mwe na kikundi ambacho huwezi kutoa pesa peke yako mpaka labda mtu msainiane. Ndio maana njia nyingine hapa kama mmeweka benki, njia ya tatu ni kuweka benki. Njia ya tatu ya kuweka benki tunashauri hivi, unapokuwa unaweka akiba benki ambayo ni special kwa ajili ya maendeleo na umewekea target labda ya mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, iweke katika mfumo ambao ni fixed, iwe ni fixed account ambayo hairuhusu utoaji wa fedha.
Account, yeah.
Na ikiwezekana kabisa, kitaalam tunashauri ikiwezekana usitengeneze kadi yake ya benki, kwa maana kwamba ikunyime uhuru wa kwenda kutoa pesa kiurahisi. Hii kuna mtu kwenye kitabu cha The Richest Man in Babylon, kuna mtu mmoja aliwahi kulalamika, anasema hivi inawezekanaje? Kuna mtu tajiri mmoja alikuwa anaitwa Arkad. Wakati nawafundisha, mfalme aliwaita watu waliokuwa nataka wajifunze kuhusu elimu ya fedha, kwa sababu watu walikuwa maskini kutokana na ukosefu wa elimu ya fedha.
Ndio.
Sababu elimu ya fedha ndio msingi namba moja wa mafanikio ya kifedha.
Maarifa.
Ndio maana wanasema mimi napenda kusema kwamba nimwambia na kiongozi hapa kwamba
Nimepokea simu lakini nashindwa kuweka loudspeaker hapa, si nafanyaje? Endelea.
pesa ikitangulia maarifa inapotea bila taarifa. Yes. Kwa hiyo katika msingi huu wakati nawafundisha, kuna mtu aliinuka akasema, hivi najinyimaje raha ya kutumia pesa zangu wakati hakuna mtu aliyenisaidia kuitafuta? Ndio pale tunapokuja kwenye point kwamba tunaamua tu kuishi maisha hayo sio kwa sababu tunapenda, ila ni kwa sababu kuna kanuni mbili zinasema hivi: you can decide to be comfortable today and be uncomfortable tomorrow, or you can decide to be uncomfortable today and be uncomfortable tomorrow. Aliwahi kusema James Mwang'amba kwenye moja ya vitabu vyake kinaitwa Breakthrough. Sasa hii ni inakusaidia nini?
Kukubali kuumia leo ili ufurahie kesho, sio kukubali kujifurahisha leo halafu upate maumivu ya kudumu ya kesho.
Ya kesho ya.
Hii inakuwa ni changamoto. Wengi wako tayari kufurahi leo kuliko kuumia leo ili wafurahi kesho. Ndio maana kuna hatari kubwa, wengi uzeeni wanaishi maisha ya umaskini kwa sababu ya makosa waliyofanya enzi za ujanani, kwa kutumia pesa yote, kwa kutoamua kujinyima kuweka akiba. Na kanuni ni ile ile kwamba usipokubali kuumiza kichwa ukiwa kijana, utautesa mwili ukiwa mzee.
Uzee. Safi.
Na kinyume chake, ukikubali kufurahisha mwili wakati wa ujana, utatesa kichwa wakati wa uzee.
Wakati wa uzee, yeah. Tuachane ile ujana wako ujanani.
Utafikiria sana.
Sawa.
Utafikiria sana.
Kuna umezungumza mambo mengi na mazuri.
Exactly.
Mimi nafikiri nachokiona hapa ni nidhamu pia katika kuweka akiba.
Nidhamu.
Kama huna nidhamu, kwa sababu akiba umezungumza kwa namna ambavyo inakwenda kufanya katika zile fursa za dharura.
Yes.
Lakini kuna watu sasa huko mtaani.
Halo? Halo? Habari yangu ni njema kabisa. Na mwenzangu uko wapi? Sauti yako iko chini sana. Nabadilisha namba. Piga katika namba hii hapa 0764 0764 222 400. Nataka nipate simu mbili tatu hivi. Mrejesho. Nabadilisha namba hiyo hapo. Nabadilisha namba hiyo. Niwekee namba hii hapa 0764 222 400. Piga hiyo namba nitapokea. Piga kwenye namba hiyo hapa nataka nisikie nipate mrejesho. Piga nipate mrejesho hapo. Ni muhimu sana unafanya kitu kama hiki halafu hujui watu wanapokea nini au maswali gani. Tutakuwa tunaongea peke yetu. Fanya haraka, piga kwenye namba hiyo, najua nagombewa sasa. Weka namba hii hapa ni 0764 222 400. Piga hapo tuzungumze pamoja. Piga hapo tuzungumze pamoja nikusikie nini maoni yako, mtazamo wako katika hili mara moja. Mwalimu, wakati tunaendelea.
Ulikuwa umeuliza swali zuri ambalo nataka niliweke sawa.
Ndio.
Kuna uwekaji wa akiba wa aina mbili. Kuna kuweka akiba kwa ajili ya dharura, lakini pia kuna kuweka akiba kwa ajili ya uwekezaji na maendeleo.
Ndio.
Uwekaji wa akiba kwa ajili ya dharura, kitaalam tunashauri hivi, kila mtu uwe na pesa ambayo iko katika mfumo wa cash, lakini iwe
Ndio. Ndio. Naomba nipokee simu hii hapa. Mwisho tumempata huyu hapa. Kwa line ya simu, hello? Hello? Hello?
Halo?
Karibu. Nani mwenzetu uko wapi?
Halo, ni unaongea na Msese, niko Njombe.
Kutoka Njombe, karibu. Punguza sauti ya TV hapo nyumbani.
Okay. Na kwa kweli nimemsikiliza vizuri mtaalamu
Ndio. Punguza sauti ya televisheni hapo nyumbani.
kwenye swala la kuweka akiba.
Punguza sauti ya televisheni yako hapo nyumbani.
Hapo unanisikia?
Sogea mbali ya TV yako, ongea.
Hapo unanisikia?
Vizuri, ongea moja kwa moja.
Okay. Unaongea na Msese kutoka Njombe.
Ndio.
Na kwa kweli nimemsikiliza vizuri mtaalamu alipokuwa anaelezea kuhusiana mambo ya kuweka akiba. Kwa kweli kwa hizo kanuni tano na nimefuatilia kutoka ya kwanza hadi ya mwisho,
Ndio.
kwa kweli ameelezea vizuri sana.
Ndio.
Na asilimia kubwa yetu sisi wa binadamu tunapenda kupanga, tunapenda kutumia pesa hata kabla ya pesa haijaja mkononi.
Ndio.
Sasa ni kuna kitu nilikuwa nataka nimuulize mtaalamu kwamba anawezaje kutusaidia kwamba mtu anapanga bajeti hata kabla pesa haijamfikia mkononi.
Aha, haya. Una swali lingine?
Nilo tu, nashukuru sana kwa kweli kwa elimu nzuri aliyoitoa.
Endelea kutazama Channel 10 Baragumu Live.
Asante.
Aha.
Okay, swali lake ni zuri sana na lina mantiki ya msingi kwamba watu wanatumia pesa kabla haijafika mkononi.
Ndio. Ndio. Aha, tumpokee huyu hapa. Hello? Hello? Uliza swali.
Oh, kakata simu. Twende.
Okay. Mantiki ya kutumia pesa, kuna tofauti kati ya kupanga bajeti kabla hujapata pesa na kutumia pesa kabla hujaipata, ni tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tuweke sawa hili ili watazamaji wetu waweze kuelewa. Tunashauri upange bajeti hata kabla fedha haijafika, kwa sababu mpango unatangulia ndipo materials zinafuata. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii, nimejifunza, nimesomea mambo ya uratibu na usimamizi na upangaji wa miradi, mipango miji. Kwa hiyo tunapanga kwanza, ndipo tunatafuta vitu vya kutimiza mpango. Okay?
Nafikiri ndio jana ambacho tulikuwa tunazungumzia.
Ehe.
Budget inatangulia.
Yes. So bajeti kitaalam, bajeti kwa mujibu wa mtaalamu mmoja wa mambo ya fedha wa Marekani anaitwa Dave Ramsey, aliwahi kusema kwamba bajeti ni kuiambia pesa yako iende wapi na sio kujiuliza imeenda wapi unapokuwa huioni. Kwa hiyo tunapanga bajeti.
Hakuna majini.
Yes. Tunapanga bajeti mwongozo.
Alipita paka hapa.
Ndio maana kwenye kitabu cha Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha nimeonyesha kanuni zaidi ya 5 zilizofanyiwa tafiti na wataalamu mbalimbali duniani kote namna ya kupanga bajeti. Lakini kuna kanuni moja inaitwa 20 30 50.
Ndio.
Hii huwa inasaidia sana. 20 ni kwa ajili ya kuweka akiba, 30 ni kwa matumizi ambayo sio ya lazima, yale ambayo ni ya kumwagilia moyo, kununua TV, kulipia vifurushi, bando na kadhalika na kadhalika.
Tuma naye kutolea.
Na hilo hilo.
Tume ya kutolea.
Tuma naye kutolea.
Alafu 50% wanashauri kwamba itumike kwa ajili ya mahitaji ambayo ni ya msingi zaidi kama vile bili za umeme, maji, kodi na chakula na kadhalika. So ukitengeneza huo mpango mkakati wa matumizi ya fedha yako, fedha ikiingia tu unaidraw. Ikifika inatengwa, hii inaenda huku, inaenda huku, huko sio kutumia pesa kabla haijafika. Huko ni kuipangilia fedha kabla haijafika na sio kuitumia fedha kabla haijafika.
Sawa.
Mpango pamoja na ile 20% ya kuweka pembeni ipo
Ipo.
Si kwenye
kwenye budget hiyo.
Yes.
budget kule kule ndani.
Ipo, umeelewa?
Bajeti.
Huyo baba hataki, yeye anataka apange
Yes.
Mimi jana
zote, yeye alikuwa anataka ikiisha ya mwisho kule, yani change change zile ndo akaweke. Unaweka nzima 20% unaweka pale. Yaani kama vile unapewa zaka 10% unachukua pale kap unaweka peleka kule.
10% si ndio ndani ya budget umomo?
Yaani usubiri ipo kwenye budget, yaani sio kwamba eti
Ngoja tuwe kwa mfano. Unajua nilisema kuna matumizi ambayo ya lazima na matumizi ambayo sio ya lazima.
Exactly.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ndio maana nikasema lazima budget itangulie.
Anarekebisha sasa, endelea.
Sio narekebisha, nilisema budget inatangulia.
Mm. Mm.
Kwamba labda mimi pale nyumbani huwa natumia kiasi gani, kiasi hiki, kiasi hiki, kiasi hiki.
Mm. Mm.
Sasa kuna wakati mwingine katika ile 10% unakuta kuna hitaji la lazima lisikulazimishe tena kwenda kufanyaje?
Mm.
Kukopa kule.
Kwa hiyo unaacha kuweka.
Sio vizuri. Unaweka kwenye 10% yako pale umeweka. Lakini sasa lazima una budget ambayo imefanyaje? Imewekwa. Kwa sababu umeeleza hapa, pesa inatatua nini?
Matatizo.
Matatizo mengi sana.
Matatizo.
Mm.
Umeona? Lakini kilichomuelewa hapa asilimia kubwa ni nidhamu.
Yes.
Kwenye nini sasa?
Nidhamu katika uwekaji wa akiba.
Umeweka shilingi elfu umeweka kwenye matumizi yako ya lazima kuna shilingi 50,000 kwa ajili ya chakula nyumbani. Sawa? Lakini katika ukinunua chakula cha shilingi 50,000 ndio kitakufikisha mwisho wa mwezi au mpaka upate pesa nyingine. Ndio maana yake. Sasa imetokea dharura. Tunafanya nini? Tunatoa hela ya chakula ile, afu hapo itajitegemea yenyewe au tunafanyaje?
Kuna kitu hapa tunatakiwa tusichanganye vitu. Dharura kitaalamu, dharura sio vitu ambavyo vinakuja ukiwa unajua. Kwa mfano, kuishiwa chakula cha usiku sio dharura kwa sababu ulikuwa unajua.
Wewe mwenyewe.
Exactly, ulikuwa unajua.
Au kuna mtu ananiambia bwana mke wangu amejifungua ghafla.
Ehe. Yes.
Bwana wewe.
Kusaidia, moja ya kanuni ambayo natakiwa wote tujifunze kuidhibiti ni kujitahidi kutokubali kuendeshwa na matatizo ya watu wengine. Misiba ya wengine sio dharura yako, si mnanielewa?
Sawa.
Sometimes ndio maana anasema matajiri wanachukiwa, wanadhaniwa kwamba wana roho mbaya, lakini sio kweli. Mtu ukiwa na nidhamu katika mambo yako, kuna watu wengine watakuona kwa jicho la tofauti. Kwa nini? Kwa sababu by nature binadamu wote ni wabinafsi. Anataka wewe umsaidie, anataka afurahie.
Mwalimu, niruhusu Emmanuel, kama tutakubaliana, tuende mapumziko mafupi.
Shift. Sawa.
Kwa sababu tumeimba kwa muda wa taarifa habari.
Mimi ni nani nikatae?
Tuende kwenye taarifa habari, alafu tukirudi hapa tutaendelea kuzungumza kidogo juu ya hili, lakini tutapokea simu zaidi. Simu zimekuwa ni nyingi sana hapa. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa muda wako wa thamani, nikiamini kwamba ulichokipata kitakusaidia. Turuhusu taarifa habari, tutarudi hapa saa 2:30 kwa ajili ya kumalizia dakika 15 za mwisho kabla ya kusomea magazeti ya siku ya leo. Na hii ni Baragumu Live.